Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Bishop Dr. Robert Ngai, ni mchungaji natumika na kanisa au dhehebu la Evangelist Assemblies of God Tanzania EAGT. Niko mkoa wa Geita, Geita mjini. Niko hapa kumshukuru Mungu kwa ukuu na uweza wake na neema yake ambayo ameniwezesha hata kufikia hatua kama hii ya kutunukiwa shahada hii ya udaktari wa heshima kutoka Marekani katika chuo cha Academy of Universal Global Peace. Kwa ninamshukuru Mungu. Nimeanza huduma tangu mwaka 2002 hapa Geita, mtaa huu wa Kivukoni A alimaarufu Katundu Kasohela, na 2011 nikaanza masomo ya chuo cha Biblia kwa nachukua diploma in theology pale Dodoma, chuo chetu cha EAGT. Namshukuru Mungu nilihitimu vizuri na pass marks zangu ziliniruhusu kuendelea na masomo ya juu. Na mwaka 2018 nimemaliza ama nimehitimu masomo yangu ya degree ya kwanza katika chuo cha AMO. Nimehitimu na graduation nilifanyia pale Ngara mjini. Na nimeendelea tena na masomo ya degree ya pili na nimekuwa nikisoma na chuo cha Tinet. Mungu ni mwema kwa majira na wakati wake, hata kufikia hatua hii nilipoweza kufikia, na nilipata neema hii ya jina langu kuweza kuchukuliwa na kuombwa CV zangu zikapelekwa tayari kwa ajili ya kukaliwa na nchi si chini ya 70 ili kupitia utendaji wangu, wapi nimefanya, lini nimefanya, nini matokeo, na CV zangu zilichukuliwa hivyo na kujadiliwa na jopo la maprofesa wa nchi hizi zisizopungua 70 duniani. Mungu ni mwema, nilipata neema ya kukubalika kutokana na yale ambayo nimeyafanya. Nimekuwa mhubiri wa Injili katika taifa langu la Tanzania. Nimehubiri maeneo tofauti tofauti mjini na vijijini, lakini nimeenda mbali, nimeenda paka nchi za nje. Rwanda nimehubiri mikutano ya ndani na ya nje, na Mungu amenifanikisha. Watu wamekuwa wakifunguliwa na kuokolewa kwa msaada na kwa uwezo wa Bwana kwa jinsi ya ajabu. Lakini kubwa ambalo nimekuwa nikilibeba katika ujumbe wangu ni mimi ni mdau wa amani, mhamasishaji wa amani, kuhakikisha kwamba amani inakuwepo, inatawala. Na hata sasa nimetunukiwa shahada hii ya udaktari wa heshima katika chuo hiki cha Academy of Universal Global Peace. Kwa hiyo sina budi kuhakikisha kwamba naendelea vizuri na
Labda nje na swala zima la kiimani, maana tumeona umeweza kuhubiri nje ya nchi kama nchi ya Rwanda, Burundi, lakini pengine anayetazama angejiuliza umefanya nini kwa ajili ya jamii, kwa sababu umeweza kutunikiwa udaktari wa heshima.
katika jamii kama ilivyotangulia kusema, mbali ya mahubiri ya Injili ama swala la imani, nimekuwa mtendaji katika jamii ama katika Watanzania kwenye nafasi tofauti tofauti. Nimethubutu hata kwenye chama tawala, Chama cha Mapinduzi, Chama changu hicho. Si vizuri sana kama mtumishi nikaonekana kubezi sana kwenye chama, lakini sasa sina jinsi kwa sababu kiko moyoni, inabidi tu niwe hivyo. Nimekuwa katibu wa kamati ya nidhamu katika ngazi ya tawi kwenye mtaa wangu huku. Kwa nimehakikisha kwamba nidhamu inakuwepo katika chama kwa wananchi kwa ujumla. Unaona? Mbali ya hivyo, katika mambo haya ya kijamii nimekuwa mwanzilishi, nimekuwa kiongozi wa huduma kuhudumia watoto yatima, amini watoto wanaoishi katika mazingira magumu, kinaitwa Bright Light, kiko hapa Geita, kinaendelea mpaka sasa, na tuko na mkurugenzi Matthew Daniel, kinaendelea vizuri. Kwa hiyo katika jamii nimegusagusa na maeneo mengine mbalimbali. Kwa hiyo nimefanyika baraka, nimekuwa faraja, nimeendelea kufanya vizuri hivyo. Naam.
Labda pengine baada ya hii hatua kubwa ambayo umeweza kuifikia kutokana na moyo wako wa kujitoa hasa kwa jamii pia, kwa sababu umeigusa, lakini pia na katika utumishi ambao Mungu ameweka ndani yako, kwa sababu tumeona umekwenda vijijini, umekwenda sehemu yoyote ile ambayo Mungu alifungua mlango. Baada sasa ya wewe leo hii unaitwa dokta, labda pengine nini malengo yako hasa kwenye jamii, lakini pia kwenye swala zima la imani?
Well, malengo yangu baada ya Mungu kuwa amenifikisha kwenye hatua hii ya kutunukiwa shahada hii ya udaktari wa heshima kutoka Marekani, ni azma yangu kuona kwamba nisisitize, nisimamie, nihimize amani ya nchi iwepo kwa kila mmoja. Na nianze na watumishi wenzangu, wachungaji, maaskofu, mitume na manabii, Wakristo kwa ujumla, ambo tuwe wadau wa amani namba moja. Tusitegemee labda serikali peke yake. Unajua sisi lazima tuwe kiungo katika utendaji wa serikali. Tuisaidie serikali kuhakikisha kwamba amani inakuwepo. Unajua amani inapokuwepo, utulivu unapokuwepo, hata uchumi wa nchi utakuwa, kwa sababu watu wana amani, watatafuta kwa amani, watatafuta kwa bidii, na kila wanachokifanya watafanikiwa kwa sababu amani imekuwepo. Nje ya amani, hata kama mtafanyaje, hamwezi kufanikiwa. Kwa hiyo kama viongozi wa dini, madhehebu mbalimbali, madhehebu ya Kikristo kwa wasio wa Kristo, Waislamu, dini mbalimbali kwa ujumla, leo hii kuna nini interface, muunganiko wa zile nini dini mbalimbali. Ni vizuri sana tukasimamia, tukahimiza amani iwepo, kwa sababu kama nilivyotangulia kusema, amani inapokuwepo tutapelekea hata serikali yetu itafanya katika ufanisi mkubwa, watafanya yale ambao wanayalenga watafikia, na nchi yetu itabarikiwa kwa kiwango kikubwa. Lakini si viongozi wa dini tu na Wakristo kwa ujumla, raia wote, madam ni Mtanzania, na kuhimiza na kusii, hakikisha simamia amani. Na amani usitake ianze kwa mwingine, ianze kwako wewe mwenyewe kwanza. Ianze kwako wewe mwenyewe kwanza, moyoni mwako, akilini mwako, mazingira yale mahali pale ulipo, hakikisha amani inakuwepo. Kupitia wewe itasaidia kumshawishi, kumkonvinsi hata huyu mwingine ili awe kama wewe ulivyo. Huwezi ukasema naimiza amani wakati wewe mwenyewe huna amani. Anza na wewe. Amani ianze na mtu mwenyewe na kisha tutaambukiza na wengine. Kwa hivyo serikali yetu itakuwa ni serikali bora, Serikali yenye amani ambayo inahudumia watu wake katika viwango vizuri. Kwa nini? Kwa sababu kuna amani na maendeleo yataonekana. Jina la Bwana na libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo katika hiki niseme nisikomee tu mimi. Najua ninao wanangu ambao nimewazaa katika Kristo. Wako wengi, branchi ziko nyingi sasa, wala nisingeweza kuwataja kwa majina yao, lakini wako wengi. Lakini ukumbuke mimi kama mzazi sasa, mlezi, nihimize wanangu wote, hakikisheni mnaisimamia na kuienzi amani na kuihubiri injili ya kweli pasipo kuchanganya na vile vitu ambavyo tunaweza kusema vya kuiga nje ya misingi ya imani ya kweli. Soma neno la Mungu, muombe Mungu, ishi maisha matakatifu. Kile utakachokiomba na kukifanya, nguvu ya Mungu itakushukia na Bwana atakutumia wewe kama chombo chake. Usivige, usikimbilie miujiza, si upako, si vitu gani. No, upako wa kweli unatoka kwa Mungu kwa njia ya Roho Mtakatifu ndani ya mtumishi. Katika waraka wa Yohana anasema, na mafuta yale mlioyapata kwake yanakaa ndani yenu. Hatuendi kununua madukani. Upako hatununui madukani, ila tunaupata kutoka kwa Baba kwa njia ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wanangu na wasii, hebu tulieni, mlingane Mungu, muombe Mungu, ishi maisha matakatifu. Mungu atakutumia kwa kuwa amekuchagua wewe ni chombo chake kiteule. Haijalishi changamoto unazoweza kuzipitia, si wa kwanza wewe. Waliotutangulia mitume na manabii walipita katika changamoto mbalimbali, lakini mwisho wa yote, katika hali ya utulivu na kumlingana Mungu, Bwana aliwatumia kwa viwango vya juu. Nimeona katika maisha yangu, katika huduma kule nakopita, nimeona Mungu anavyotenda, na sina sababu ya kujiinua, kujitukuza katika hivyo. La, maana si mimi ninayetenda, si mimi ninayeponya, bali ni Mungu wa mbinguni, mimi kama chombo chake. Kwa hiyo Biblia inasema mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Kwa hiyo hata kuja kufikia kutunukiwa shahada hii ya udaktari wa heshima, mimi nasema ni Mungu ameniheshimisha. Kwa hiyo usitake watu wakuheshimu kwa haraka haraka, kwa nguvu zako, kwa akili zako tu, kwa tamaa zako. No, shuka, pondeka. Wakati ukifika, Bwana atakuinua. Kama nilivyoweza kufikia mahali hapa, sikutegemea, sikudhani, lakini umefika wakati leo mimi ni daktari miongoni mwa madaktari. Unaona? Kwa hiyo niombe wanangu, tulieni, mlingane Mungu, muombe Mungu, jitahidi kuishi maisha matakatifu.
Ndio.
Takataka ziko nyingi, vumbi ziko nyingi za kuweza kuchafua, lakini damu ya Yesu Kristo yatosha kukuosha, yatosha kukutakasa, na Bwana ataendelea kutumia katika viwango vya juu. Hivyo na kuombea heri. Roho wa uzima, roho wa neema, roho wa hekima akufunike, akutumie kwa jina la Yesu Kristo. Huduma yako sasa ipande kutoka hatua kwenda hatua zingine katika jina la Yesu Kristo. Bwana akutumie katika hekima, katika karama, katika vipawa, ishara, maajabu na miujiza. Mungu aviachilie kupitia wewe, watu wamuone Mungu kupitia wewe. Vilema, viziwi, viwete, wenye kansa, wenye TB, wenye HIV, wenye magonjwa sugu yasiyo na kinga, tiba wala chanjo, Mungu kwa damu ya Yesu Kristo atakutumia, wengi watafunguliwa na kubariki. Bwana akutumie maisha ya heri, maisha mema, maisha marefu, iwe sehemu ya maisha yako, na Bwana akutie nguvu na kukutukuza katikati ya makumi elfu katika ulimwengu. Na zaidi ya yote, Bwana akukumbuke jina lako katika ufalme wake mbinguni. Nimekubariki hivi katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Pokea upako huo. Amen.
Amen.
Asante sana.